Sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapokuja kuzungumzia utukufu, hadhi na cheo cha mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu ameuweka mwezi huu mtukufu wa Rajab katika heshima ambayo ni ya pekee yake sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia anavyoelezea mwezi mtukufu wa Rajabu. Bwana Mtume anasema, inna rajaba shahrullahi alazim, mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, si tu mwezi wa Mwenyezi Mungu, alazim ni mwezi uliokuwa mtukufu. La yuqaribuhu shahrun min ash-shuhuri hurmatan wa fadla, mwezi huu hakuna mwezi wowote unaoukaribia mwezi wa Rajabu hurmatan wa fadla, kiheshima na kwa ubora. Mwezi wa Rajabu ni mwezi wa peke yake. Walqitalu maa alkufari fihi haramu, kupigana na makafiri ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabu ni haramu. Ala, tambueni sasa enyi Waislamu, inna rajaba shahrullah, hakika ya Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Angalia leo hii Bwana Mtume anataka kutuambia ya kwamba tunapoingia ndani ya mwezi wa Rajabu, tumeingia ndani ya mwezi wa Mwenyezi Mungu, tumeingia katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, tu wageni wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Rajabu. Ajabu iliyoje kumuona mtu anamuasi Mwenyezi Mungu ndani ya ugeni wake. Yaani wewe umepewa ziara, Mwenyezi Mungu amekualika katika ufalme wake, katika utawala wake. Maana yake wewe upo chini ya uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima na hadhi. Sasa vipi leo hii huyu mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyealikwa katika ugeni wa Mwenyezi Mungu, aliyepo katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadhara yake?
علم
Ala inna rajaba shahrullahi, fahamuni ya kwamba Rajabu ni mwezi wa nani?
هذا الذي أحمد المختار والده، صلى عليه الإله ما جرى القلم.
Mwezi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tupo ndani ya mwezi wa Mwenyezi Mungu. Wa Shaabanu shahri, na Shaabani Bwana Mtume asema ni mwezi wangu mimi Bwana Mtume.
لو يعلم الركن من أتى يلثمه لخر يلثم منه ما وطى القدم.
Wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Ala, fahamuni yenyi watu, faman sama min Rajab yauman, basi atakayefunga katika huu mwezi wa Rajabu siku moja tu, istaujaba ridwanullahi alakbar, huyu itakuwa ni wajibu kwake kupata radhi za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa.
أبا علي رسول الله والده، أمست بنور هداه تهتدي الأمم. هذا الذي عامه بيت حبه قسم، هذا الذي تعرف
Atakayefunga siku moja, kuifunga siku moja tu ndani ya mwezi wa Rajabu, Mwenyezi Mungu Bwana Mtume anatuambia ni wajibu, ni lazima kupata radhi za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa.
يا أدمو
Wabtada anhu ghadhabullah, lakini vile vile mtu huyu atawekwa mbali kabisa na hasira za Mwenyezi Mungu, chuki za Mwenyezi Mungu atakapofunga siku moja katika mwezi wa Rajabu. Bwana Mtume aendelea anasema, wa ughliqa anhu babun min abwabin nar, atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajabu utafungwa mlango miongoni mwa milango ya nini?
هذا ابن سيدة النسوان فاطمة، وابن الوصي الذي في سيفه سقم، يكاد يمسكه عرفان راحته ركن الحطيم، إذا ما جاء يستلم.
Ya motoni kwake yeye. Maana yake kama milango ya motoni ni saba, maana yake mlango mmoja utafungwa kwa sababu ya kufunga siku hiyo moja katika mwezi wa nini? Wa Rajabu. Yeye ukifunga siku 20, ukifunga siku 10, ukifunga mwezi wote wa Rajabu. Hii inatuonyesha ya kwamba mwezi mtukufu wa Rajabu ni mwezi uliokuwa na heshima, ni mwezi uliokuwa na hadhi kiasi gani.
وليس قولك من هذا بضائره، العرب
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuitumie hii fursa ya mwezi mtukufu wa Rajabu kupata hizi baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
علي مولا علي، علي مولا علي، علي العالم والمادم والصابر وحيدر.